Kwenye line hapa bana, jaribu kumtafuta kocha Hemed Suleiman Morocco. Tuone tunawezaje kwenda naye sawa sawa. Nimempata kocha Hemed Suleiman Morocco.
Vipi kaka?
Safi bana, asalamu alaikum.
Sawa.
Bana, tunajua uko safarini kuelekea visiwani Zanzibar, japo dakika zako chache bana. Kwanza hongera kwa kuqualify bana hatua inayofuata kwa kuivusha Simba ukitangazwa kama kocha wa muda. Hongera sana kocha Morocco.
Asante, nafikiri iko sawa, lengo lilikuwa ndio hilo. Asante sana.
Kocha Morocco, ulikuwa ni mchezo wa aina gani siku ya jana hapo kwako? Manake pia tumeona hata Simba wa struggle kupata ushindi huo, kupata kuqualify baada ya kutoka sare ya 1-1. Dakika za mwanzo zile 20 tumeona Simba ni kama walikuwa wanakosa kujiamini. Umekutana na kikwazo gani siku ya jana kuiongoza Simba, kocha wa mpito?
Nafikiri ilikuwa ni mechi ngumu kama ambavyo mmeona, na ilikuwa ni mechi ya strategy. Siku zote nasema hizi mechi za mashindano ya kimataifa hizi ni strategies games ndio zinaweza kusaidia. Tunawashukuru wachezaji waliweza kupambana na ile hali, na kama ambavyo nimesema mwanzo ilikuwa ni mechi ambayo ya kuqualify. So, ilikuwa nataka qualified tu sasa hivi katika wakati ambao tupo na tumeweza kufanya hivyo. Ilikuwa ni mechi ngumu, tulianza na slow tempo, lakini tulijaribu kumanage pressure ya Gaborone, tukawacha sehemu kubwa wamiliki mpira, tukarudi kwenye low block kujaribu kuhakikisha kwamba tuna manage pressure. Baada ya dakika 20, 25 nafikiri tukaanza kufunguka na tukajaribu kuhakikisha tunafanya tempo, tukaweza kupata goli. Nafikiri tumeenda half time 1-0, tumerudi second half, tulijua tutakuwa na tempo zaidi, tutafuta goli la pili, hatukuweza kupata. Tukaachia pia sehemu kubwa ya mchezo wapate kumiliki, kwa sababu tulikuwa tuna ukipanda advantage tulikuwa tuna goli moja na tunataka qualify. Kwa hivyo tulikuwa tutumie nguvu kubwa kulingana na intensity ya wachezaji wa Simba kwa sasa. Nafikiri ilikuwa fair result. Of course tulipata pressure kubwa kuliko kwa opponent, lakini nafikiri ilikuwa hazina madhara zaidi.
Na Simba kocha Morocco wametengeneza nafasi wanashindwa kuzitumia. Unadhani shida ni nini hasa kwenye upande wa striking force yako kwa siku ya jana pia?
Ukilinganisha ile mechi sisi ndio tulitengeneza nafasi za wazi zaidi kuliko wao, sio? Nafikiri wao ni advantage kubwa ambao walikuwa nao ni kujaribu kumiliki mpira, lakini nafasi tulitengeneza sisi. Kwa hivyo nafikiri ni swala la utulivu zaidi kwenye kumzimalizia nafasi. Nafikiri kocha yote ambaye atakuja ni hakikisha anaisaidia timu najilinda vizuri na kushambulia. Hili ndio kitu cha msingi, sio? Lakini ni washukuru wachezaji kwa muda mfupi ambao tulikuwa hapo pale, tulijaribu kuhakikisha psychological mentality najaribu kuingiza kwenye akili zao, na mimi naamini walifanya vizuri, sio?
Na Simba wenyewe sasa wanasemaje mara baada ya mchezo wa jana kutamatika, umewavusha kama lilivyokuwa lengo? Wanasemaje? Wanakuambia nini? Kuna chochote kitaendelea kati yako wewe na Simba?
Nafikiri nilikuwa tulikubaliana mechi moja tu kuja kuhakikisha kwamba tuna qualify. Ndio kitu ambacho tuliongea, na ndio maana mimi narudi nyumbani. Kwa hivyo mimi bado ni mwajiri wa TFF, narudi kwenye majukumu yangu mengine.
Sasa wakikwambia pengine mrudi mpige dili, upo tayari kocha Morocco?
Hamna kitu kama hicho kwa sasa.
Na sasa unawaona Simba kwa aina ya kikosi walicho nacho, unawaona wakifika mbali zaidi mara baada ya kukamilisha kazi yako ambayo walikupatia siku ya jana kwenye mchezo ule, unawaona kwa aina ya kikosi walicho nacho kufika mbali zaidi?
Of course Simba na wachezaji wazuri individual mmoja mmoja, na wamekuwa wazoefu wa mashindano ya kimataifa kwa muda mrefu. So nafikiri wakirudi pamoja, wakiwa wamoja, lakini wakiwa wamoja, wakiangalia makosa ambayo wamefanya kwenye preliminary round, wana uwezo wa kushinda mechi inayofuata na kuingia katika group stage.
Umesema wakiwa wamoja, lakini kuna kitu umeng'amua, umegundua kuhusu unit hapo ndani ya klabu ya Simba.
Kwa hiyo ushanifahamu bwana, wewe mtu mzima bwana, ukisema kitu kama hicho tena utakuwa ushaelewa.
Kwa hiyo umeificha kodi, sisi wenyewe ndo tujue namna ya kuifichua, kocha Morocco.
Unajua wewe mwenyewe.
Kwa hiyo akili za kuambiwa tuchanganye na za kwetu.
Unafahamu.
Bana kocha Morocco, hebu pokea swali moja hapo kutoka kwa Peter Passion hapo.
Pengine kocha Morocco umewachia ushauri gani sasa Simba Sports baada ya kumaliza mechi hii ya jana na umesaidia kuvuka hatua inayofuata ya hatua ya pili? Umewachia ushauri gani?
Sijamsikia.
Anakuuliza umewaachia Simba ushauri gani mara baada ya hatua ya jana kuqualify? Umewapa neno gani la busara pengine ama neno kama la usia?
Nini wakifanye?
Nini wafanye?
In general kama team, sio?
Ndiyo.
Kuna vitu vingi vya kuadapt haraka zaidi ili kuweza kuwa timu bora na muda mchache. Kwa hivyo nitajaribu kuandika short report, halafu tena wao watajua nini wanaweza kufanya.
Ila kwa usajili waliofanya unahisi watu wanao, ila tu wawe na umoja.
Baadaye.
Kocha Morocco
Lakini Morocco kwa kumalizia hapa umezungumzia intensity.
Kapotea.
Unajua kuna kitu Morocco amekizungumza, nitaka kifafanue.
Ndio.
Amezungumzia intensity. Unajua intensity ni kikwazo pekee ambacho kinaonekana kwenye kikosi cha Simba kinakosekana. Yaani ni kitu ambacho hakipo kwenye kikosi cha Simba kwa ujumla. Pamoja na kufanya vizuri, pamoja na kwenda hatua inayofuata, lakini kuna kitu, kama kuna watu wamemsikiliza vizuri Morocco, kitu ambacho amekinoti, timu ya Simba inakosa intensity.
Yes,
Sio, unanielewa vizuri?
ndio.
Na hii intensity aliyo kuzungumza Sead Ramovic hapa ikazua gumzo kweli kweli. So akasema kwamba ligi yetu haina nini? Haina intensity, si ndio? Ikawa ni gumzo kubwa kweli kweli. Kwa Simba Sports wanapaswa kurejea tena kwenye mazoezi. Sawa? Waongeze power. Yaani power isishuke, wasiishiwe power, waongeze intensity.
Power.
Yaani kuna wachezaji mimi najua kocha kama yule anapoondoka Fadlu, morali inashuka. Hiyo ipo kawaida kwenye football. Na kichwa wakuta jana Simba ni pamoja na hicho, kwamba kuna baadhi ya nyota waliamini mwalimu ndio huyu. Kuna baadhi ya nyota walisajiliwa na mwalimu huyo huyo. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Yaani wachezaji asilimia kubwa wamesajiliwa na Fadlu Davids.
Ndio.
Sasa ameondoka.
Ndio.
Kwa mfano, mfikirie Anthony Mligo ambaye kuna mtu alisajiliwa, si ndio?
Ndio.
Alafu akarudishwa. Akasema no, mimi simtaki yule, namtaka huyu. Fikiria hali ya Mligo anahitaji saikolojia kwa kiasi gani?
Ndio.
Kwamba mwalimu ameondoka alinisajili. Kama ameondoka alinisajili, mimi natakiwa niwe na aina gani ya uchezaji?
Ndio.
Maana kitu pekee ambacho kitakiwa kimsaidie Mligo kwanza ni akili yake kuwa active.
Ndio.
Na huyo sio Mligo peke yake. Wakina Morris Abraham, wakina Jonathan Sowah, wakina sijui wakina Meima na watu wengine wengi.
Ndio. Ndio.
Akili zao zinapaswa ziwe active uwanjani.
Ndio.
Alafu zikubali kwamba mwalimu alishaondoka. Alafu zikishakubali mwalimu ameondoka, wajue kazi yao ni mpira. Kwa ambapo klabu ya Simba Sports kufanya kazi, yani pale ni kazini kwao.
Mpira. Kasi. Ndio.
Kwa wakiharibu kazi yao, maana wanaweza kukosa kibarua kingine sehemu nyingine. Kwa hiyo wanapaswa kucheza kwa umaridadi, waongeze intensity yao, then wa qualify kwenda hatua inayofuata. I know hata mwalimu gani akija sasa hivi akashindwa kuseti vichwa vya wachezaji wa Simba Sports, wanaweza kucheza hivi mpaka kwenye hatua ya makundi.
Ndio. Wajifunze kwa Andambwile, yanawezekana hayo. Andambwile si huyu bwana.
Lakini kuna kitu kimoja hapo muhimu sana kocha amezungumza.
Ndio. Tumalize hapo ndio.
Yes, amezungumzia unit. Unajua unit, umoja katika timu, una mchango mkubwa sana wa timu kuweza kupata matokeo.
Ndio.
Yaani kama kutakosekana ule umoja katika timu, kwa maana ya mwingine anakubali kutengeneza kwa ajili ya mchezaji mwingine ili afanye, basi utegemee kuiona timu ikiweza kuyumba.
Lakini hapo kwenye unity amezungumzia nini hasa? Kwenye timu kama timu, yani kwenye timu kama timu,
Sijui kaona nini. Unajua kuna wakati unaweza ukapewa mechi moja ukaona kama umepewa mechi 10. Unatamani iishe uondoke.
yani mimi unajua Morocco katuachia unity kwa viongozi, unity kwa wachezaji.
Unit iko unit
Itakuwa uongozi.
katika engo mbili.
Maana yake anasema bana we mtu mzima bana jiongeze.
Katika engo mbili. Kwanza kwa viongozi wenyewe ni is, yani inaonekana kwamba kabisa ni ukweli ambapo uko wazi kwamba viongozi wa Simba hawana unity. Hawana unity. Hiyo iko wazi. Kuanzia hawana unity.
Mbona unasema wana unity?
Wewe unaweza eti haiwezekani, na hiyo itakuonyesha
Sasa watatoka waseme hatuna unit. Ukiingia ndani ndo unaona Emedi kaingia ndani kidogo.
Yaani hata wiki
Katoka anaomba kuwe na umoja.
na hiyo inakuonyeshaje?
Sasa jiulize Fadlu kanini kaondoka?
Yes. Katika issue
unajua kitu nimechokinoti hapa.
Ndio.
Kuna clip moja hivi kama mmefuatilia vizuri.
Ndio.
Kuna clip moja ilionyesha Crescentius Magoli anaenda vyumbani kuwasalimia wachezaji wa Simba.
Ndio.
of course.
Si ndio? Akaanza kwa mchezaji mmoja, mbili, tatu, akafika kwa Morris Abraham, Morris akasimama. Wengine wote yani wanamsalimia wamekaa.
Morris akaona ni baba, ni mlezi, ni kiongozi, ni mkubwa.
Si unanielewa vizuri? Si unanielewa? Morris alisimama kwa heshima. Si ndio? Sijajua mkono alikuwa ameshika nini pale Morris, lakini aliviacha vitu vyake. Lakini kuna wengine wanamsalimia wakiwa wameshika, wanachati.
Vitu vyao.
Yaani wengine wanamsalimia wanachati. Facebook, Twitter imekuwa
Malezi mabaya.
Bana Peter, tuache kidogo hapo.
Balaa kwa vijana wa leo. Sasa pointi ya mwisho ni kwamba inanifikirisha kwamba hapa hiyo unit huenda hata kwenye wachezaji haipo.
Ndio.
Kuna wachezaji wanaamini mimi ni bora kuliko yule,
Ndio.
Of course ndio hicho.
mimi ni bora kuliko huyu,
Ndio.
Yeah.
mimi nimeletwa na bosi, wewe umeletwa na nani?
Ndio.
Ndio
Utaniambia nini?
Nini?
hicho ambacho tulikuwa tukizungumza hapo
Wewe ni nani?
Ila Morocco muda mfupi tu.
katika engo mbili.
Bana.